Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Mada yetu inasema dakika saba jua na fahamu tafsiri ya ndoto hizi nne. Tumia dakika 7 kujua na kufahamu tafsiri ya ndoto nne. Hii ni darasa maalum ambalo tutakuwa tunaleta mara kwa mara kutokana na maombi ya watu wengi. Wameomba sana tusiache kuzileta mada zinazohusiana na tafsiri za ndoto. Kwa hiyo maombi yamekuwa mengi, tumeonelea tuwe tunazileta kwa mwendelezo sasa, kwa mfululizo, ili kila mmoja awe anafahamu na kuzijua nini tafsiri za ndoto. Na leo tupo katika sehemu ya mwanzo, tutaianza maalum, kwa hiyo itakuwa inakuja kwa mwendelezo. Kama ndo mara kwanza unapita katika chaneli yetu, basi subscribe ili kila tukileta hizi mada uwe wa mwanzo kuzipata. Twende moja kwa moja tukaanze kushambulia hizi ndoto. Ya mwanzo kabisa, albaulu fil manami rajul. Hiya bushran wa khairun. Ndoto ya kwanza kabisa ni mtu mwanamume alioa kisha akalala, alafu akaota anakojoa. Bi maana akaota anajisaidia haja ndogo akiwa usingizini, anakojoa usingizini. Ukiota ndoto hii, hii ni bishara kwamba mwanamume huyu atapata mtoto. Mwanamume huyu hivi karibuni atapata mtoto. Lakini hii ni kwa mtu aliyeoa. Na kama ikimtokea ndoto hii mtu asioa kisha akalala alafu akaota anajisaidia haja ndogo maana anakojoa, basi mwanamume huyu ataoa hivi karibuni. Hii ndoto ya kwanza. Na marejeo ya ndoto zetu, tunarejea kitabu kinaitwa Tafsirul Ahlam cha Muhammadu Ibn Sirin. Tafsirul Ahlam cha Muhammad Ibn Sirin. Na nikwambie ndugu yangu, kama una maswali yako unaweza ukaacha comment yako hapo chini, na kama maswali yako ni asiri, basi namba nimeziweka hapo chini kwenye comment hapo, nimeweka namba ya simu, unaweza kuuliza au kupiga ama kutuma message kwa namba hiyo ambayo nimeweka hapo kwenye chini kwenye comment hapo. Hiyo ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili ndugu yangu Muislamu ni hii hapa. Idha raa alhalimu mayita yukallimuhu, pindi mtu anapolala kisha akaota maiti anakusemesha, au yukhbiruhu an shay'in, au anakwambia kitu. Yani umelala ukaota maiti anakusemesha au anakwambia kitu. Fahadha alkalamu sahihun wa muakkadu, basi maneno hayo anayokuambia ni kweli sahihi na ni ya kweli. Bimaana ukipolala ndugu yangu Muislamu ama wewe si Muislamu, ukaota maiti tena aliyekufa kweli, mtu ambaye kashakufa tayari, alafu ukaota anakusemesha au anakuambia kitu, basi kile ambacho yeye anakuambia ni kweli, cha msingi kifanyie kazi biidhnillahi taala. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ya pili. Ya tatu ni hii. Ya tatu ni hii, almukhasamatu walmunazaatu fil manami, mtu kulala kisha akaota anagombana ama anazozana katika usingizi. Unapigana, unazozana, ukaona unaota ndoto hii katika usingizi, basi fahamu kwamba ndoto hii si nzuri na ina ishara ya uadui ndani yake, ina ishara ya magomvi ndani yake. Kama unaiota hii, basi fahamu kwamba kuna uadui. Aidha uadui huu unawezekana ukawa kijini au uadui huu ukawa wa kibinadamu. Wa kibinadamu hapa ninakusudia wachawi, huenda pengine wanakufuata kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama unaiota nayo hii sio nzuri. Tumesema ya kwanza kabisa kwa mtu ambaye akilala akaota anajisaidia haja ndogo, basi ni dalili ya kupata mtoto kama mtu alioa, ama kama hajaoa basi anaweza kaoa hivi karibuni. Ya pili tumesema muotaji akilala akaota maiti anakusemesha, basi hayo anayokuambia ni ya kweli, cha msingi yafanyie kazi. Mtafute mtu ambaye anajua kufasiri ndoto ili akueleze ina ishara gani na maana yake ni nini na ufanye nini. Ya tatu, mtu kuota anazozana ama anapigana akiwa katika usingizi, tafsiri yake na maana yake ndio hiyo ambayo tumeieleza hapo. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ndoto ya tatu. Kabla sijamalizia ndoto ya nne, niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, kwa wale wapenda kheri, tunaomba ndugu zangu sadaka zenu kwa ajili tupate kamera. Shida yetu ni kamera kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu za darasa zetu za dawa, mihadhara mbalimbali, muda mwingine mpaka hutuba za Ijumaa. Na kamera ambayo tunahitaji na gharimu 1,800,000.
Na mpaka sasa hivi bado 1,300,000 tupate kamera. Tunarekodi hutuba za Ijumaa, lakini mkisikiliza sauti yake bado haijawa sawa sawa. Tunashukuru huko nyuma kuna baadhi ya watu waliochangia kupata laptop na nini, lakini bado tunahitaji tupate hiyo kamera ambayo ina uwezo wa kwenda hata live. Itakuwa ni vizuri katika hilo. Na kila anayetoa hatumwachi hivi hivi. Sisi kwetu ni kumfanyia dua. Dua ile siku anatoa, lakini zoezi hili likikamilika watu hawa watakuwa na dua yao maalum. Na ndio maana kila anayetoa tunamwandika jina lake, tunaandika namba yake ya simu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo naomba ndugu yangu, kila aliyetoa tayari, basi namba yetu ya simu iko chini hapo, ni Tigo hiyo 0773 11 00 01, na nyingine Airtel 0788 90 51 51, na jina anakuja Ali Othman. Tukamalizia ya mwisho. Ya mwisho ni hii hapa ambayo mtu amelala. Baada ya kulala usingizini, mtu huyu akaota amefungwa jela. Amefungwa jela. Yaduru ala nairil mulki. Tafsiri ya ndoto hii, mtu huyu atapata ufalme. Ndoto hii inajulisha mtu huyu atapata ufalme ama atapata cheo au atapata ukubwa. Lakini sasa kama atakuwa amefungwa kwenye gereza lisilojulikana, tena limejitenga, liko peke yake, ndoto hiyo inabashiri kifo. Inabashiri kifo. Lakini kama atakuwa ameota amefungwa kwenye gereza, gereza ambalo linajulikana, mfano kama hapa Tanzania mtu akaota kafungwa yuko Ukonga, yuko Segerea, yuko Maweni, yuko Utimba, yuko wapi, magereza ambayo yanajulikana, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyu atapatwa na cheo, atapata nafasi kubwa. Kama yuko jeshini, basi anaweza akapata cheo, ama serikalini, ama kwenye kiwanda, ama sehemu gani, basi atapata nafasi ya juu. Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini kama ataota yuko katika sehemu ambayo gereza, lakini gereza lenyewe halijulikani, basi ndoto hiyo inabashiri swala zima la kifo. Inshallah tukutane wiki ijayo katika darasa hili la ndoto, dakika 7 za kujua tafsiri za ndoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.